Hello wapendwa, nipende kuwakaribisha kwenye YouTube channel yangu. Leo tutakwenda kushona mkoba wa Mama Africa, mkoba ambao umekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa watu wengi na mkoba ambao ndo umekuwa upo kwenye chati kwa sasa hivi. Kwa hivyo leo nitakwenda kukuonesha hatua kwa hatua namna ya kushona mkoba huu mwanzo mpaka mwisho. Twende pamoja. Hapo kipande chetu hicho tutakuwa na pande viwili, kipande cha kwanza kama hicho na kingine hicho. Urefu ni inchi 11 na upana inchi 12 kama ambavyo unaona hapo. Baada ya hapo sasa vipande vyetu tutakwenda kuchukua lining kama unavyoona lining hiyo. Utaunganisha lining hiyo na kipande chako cha kwanza, lakini pia kipande cha pili utaunganisha na lining. Na baada ya hapo utakwenda kushona. Utakwenda kushona sehemu zote nne. Tutakwenda sasa kushona sehemu zote, vipande vyetu vyote viwili tutakwenda kuvishona. Twende sasa tukashone, tuone. Hapo tumeshashona tayari vipande vyetu vyote viwili kama hivyo unavyoviona hapo. Hivi vipande vyetu hapa vipo vipande sita, ambapo hapo kuna kitenge kama unachokiona hicho kipande cha kitenge, tuna lining pamoja na hiyo canvas. Utatanguliza chini canvas, utafatisha lining katikati, alafu pia kitenge kitakuja juu ya canvas hapo, kwa sababu ndo urembo wetu tunaopambia mkoba wetu. Sasa kwa juu utakwenda kushona sehemu zote nne kama hivyo. Hapo tumeshashona, lakini pia hapa zingatia kitu kimoja. Upande mmoja utashona kama kawaida hivyo unavyoona, lakini upande wa pili utafanya kama unapinda. Pinda, fanya kama unapinda pindo hivi. Kwa upande mmoja utakiwa ukae kawaida, upande mwingine pinda, na upande wa juu pinda, na upande mwingine pia utapinda. Hapo tutakwenda kuweka zipu yetu sehemu hiyo ambayo tumepinda. Fanya hivyo kwa vipande vyako vyote viwili. Hiyo ni zipu yetu, ambapo zipu ni inchi 16. Ndo nimependa urefu wa zipu yangu uwe hivyo, sijataka iwe ndefu sana. Nitakwenda kuachanisha katikati kama hivyo unavyoona. Utaiweka kama ambavyo nakuonesha hapo jinsi ya kuweka. Hii ni design nzuri sana ya kuweka zipu kwenye mkoba, na mkoba wako unapendeza sana sana sana. Hivyo unavyoona, weka zipu sehemu zote mbili. Upande wa pili pia utakwenda kuweka zipu yako kama hivyo. Ina maana zipu ndo inatangulia, alafu kitambaa kinafata kwa juu kama hivyo unavyoona hapo. Tumeshashona sasa, tumeshaunganisha zipu zetu hizo kwenye kitambaa chetu. Tayari unaona jinsi kilivyotokea vizuri, ambapo ukiweka zipu yako inakaa vizuri vizuri sana. Sasa twende ukaangalie namna ya kuweka zipu. Zipu utaigeuza kwanza, usiweke kama jinsi ambavyo unafunga. Igeuze kwanza kwa nyuma kama hivyo unavyoona nimekuonyesha hapo. Weka na upande wa pili huo. Weka taratibu tu, itaingia vizuri hapo pamoja. Ukishamaliza shindilia kidogo, kishushe kwa chini, alafu geuza kama hivyo. Funga zipu yako sasa. Unaona jinsi kilivyopendeza? Yaani kizipu yako inakaa vizuri sana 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 kwenye mkoba. Tofauti na zipu tunazoweka hizi za kawaida, hii zipu imekaa vizuri sana. Mwenyewe naipenda sana na nimeipenda hapo. Hicho ni kipande kidogo tu nimekata, ni hiyo ni leza nimekata kwa ajili ya kwenda kutengenezea upande wa mwisho huku wa zipu yetu. Tayari tumeshaiweka kama hivyo unavyoona.
Tumemaliza sasa upande wa kutengeneza zipu. Tutakwenda kutengeneza mfuko. Huu mfuko utakuwa kwa ndani. Huu mfuko utakuwa kwa ndani kwenye mkoba. Ni mfuko ambao unaweza ukaweka hela, unaweza ukaweka funguo, unaweza ukaweka kadi ya benki, vitambulisho vyako. Urefu wake ni inchi 16 na upana ni inchi 8 kama unavyoona hivyo, inchi 8. Utakwenda sasa kuchukua zipu kama hivyo unavyoona. Utaifungua zipu yako, usiweke ikiwa imefungwa. Fungua zipu yako ndo ukashone hapo. Tukashone kwanza upande mmoja, alafu tuone itakavyotokea. Kwanza ni kuonesha upande wa pili namna ya kuweka. Hapo tayari tumeshashona upande mmoja kama hivyo unavyoona. Tumeshashona hapo. Sasa funga zipu yako kwanza. Ukishafunga, unashika kitambaa chako hicho unakirudisha upande wa juu wa zipu na utashona zipu yako ukiwa umeigeuza kama hivyo ninavyokuonyesha. Hapo tumeshashona tayari. Huo ndo mfuko wetu tutakaoweka ndani ya mkoba wetu kama hivyo. Wakati wa kushona basi sogeza juu kidogo, uache kama inchi moja hivi juu, alafu ndo ushone sasa mfuko wako hapo. Utashona huku, utashona na huku. Tayari tumekwisha kushona mfuko huo. Mfuko huo tayari tumeshashona. Tukiwa tunaendelea na tutorial yetu, nipende tu kukukaribisha Denblessing Creations, mahali ambapo utapata elimu ya ushonaji wa nguo, mikoba, vibanio vya nywele na ubunifu mwingine kadha wa kadha. Ili kuyapata yote haya basi usiache kusubscribe YouTube channel yangu kwa video nyingi nyingi na nzuri za ubunifu. Karibuni sana sana. Hapo tumekwisha nyosha sasa mfuko wetu ili kuweze kukaa sawa. Kitakachofuata sasa ni kuchukua kitambaa chetu kama hivyo. Kitambaa chetu kama hivyo. Utaweka mfuko wako, hakikisha umeweka kati kati ya kitambaa hicho cha mkoba na utashona hapo. Hapo tumeshashona kama ambavyo unaona, na hata ukifungua zipu yako unaona kabisa huu ndio mfuko sasa wa kuweka vitu vyangu vidogo vidogo. Na unaposhona mkoba kama huu usiache kuweka mfuko. Watu wengi sana wanapenda mikoba ikiwa na mifuko ya ndani. Unaweza ukashona bila mfuko, mtu anakuuliza, mbona sijaona mfuko, mbona mkoba huu hauna mfuko? Kwa utakaposhona vyovyote vile weka mfuko wa ndani. Huu ni mfuko wa nje, lakini hautakuwa na zipu. Tutakwenda kuzungushia urembo wetu wa kitenge kwa nyuma. Hapo tayari tumeshashona mfuko wetu wa nje. Unaweza ukaweka vitu vyako vidogo vidogo tu. Sasa hapa ni hatua ya kwenda kuweka zipu kwenye kipande chetu cha kwanza hicho, lakini pia tutaweka kwenye kipande cha pili. Utageuza kipande chako kama hivyo unavyoona, utashonea upande wa ndani, sio upande wa nje. Zipu hii inashonwa kwa upande wa ndani kama hivyo unavyoona. Utashona hivyo. Tukashone sasa hapo tuone. Hapo tayari tumeshashona mkoba wetu. Tumeshashona vipande vyetu sana, mkoba wetu ushaanza kuleta ladha kabisa nzuri ya kuonesha kwamba huu ni mkoba. Ushaanza kupendeza hata kabla hujaisha jamani. Nafikiri wote mnajionea.
Hapo sasa tutakwenda kuweka mikanda yetu. Tutakwenda kuweka mkanda. Ila kabla haujaweka hakikisha umeacha nchi 1.5 kutoka upande wa zipu. Pale zipu ilipoishia tu kurudi ndani, weka nchi 1.5, nchi 1.5 sehemu zote nne kama ninavyokuonyesha hapo. Baada ya hapo, chukua mkanda wako, uweka hivyo ambavyo ninavyokuonyesha hapo. Usiweke tofauti kwa sababu pia utakaa tofauti. Weka jinsi ambavyo nakuonyesha hivyo. Hapo tayari tumeshaweka mikanda yetu kama hivyo unavyoona, imeshatokea na mkoba ushaanza kuonyesha ladha nzuri kabisa kwamba ni mkoba ambao ni mzuri, ni mzuri sana kutokana na kitambaa chake, kutokana na kitenge tulichochanganya hapo, rangi imependeza na inanivutia sana hata mimi mwenyewe. Sasa hapa hiki kitambaa tulichokata ndicho tutakachokwenda kuweka mzunguko wetu, ambapo huu mzunguko ndo utakaofanya sasa mkoba wetu uonekane ni mkoba, kwa sababu ndo utakaounganisha vipande vyetu vyote viwili. Hapo utapima mzunguko wote wa mkoba wako, utaangalia ni nchi ngapi, ili kusudi kitambaa cha mzunguko pia kiwe na nchi hizo hizo ulizopata kwenye huo mzunguko hapo wa mkoba. Tumepata nchi 34, na hapa utakwenda kupima hizo hizo nchi 34 ambazo tumezipata. Usizidishe hizo nchi 34, weka nchi 34 kama zilivyo, lakini unaweza ukazidisha endapo kama utataka kukipinda kitambaa hicho hicho chenyewe bila kuchanganya na kitambaa kingine. Mimi nitakwenda kuchanganya na kitambaa kingine, ndio maana nina kata nchi 34, lakini kama hauchanganyi, acha nchi 35.5, 36 utakavyopenda, nchi 1.5, nchi 2, usizidishe hapo. Hapa sasa tutakwenda kuchanganya na hicho kitambaa kingine hapo juu. Kitambaa chetu ndo hicho kama unavyokiona hivyo. Utachukua kitambaa hicho utakishonea hapo na utakipinda kama ambavyo unaona hapo hivyo ninavyofanya hivyo. Utapinda hapo, utapinda upande huo wa juu, lakini pia utapinda na upande mwingine. Tayari tumekusha unga na tumepinda hapo vitambaa vyetu. Lakini kabla haujakiunga, basi tutakwenda kwanza kumalizia upande huu wa juu kwa kushona hapo. Tutaweka kitambaa hicho na tutakunja pia pindo. Tutakunja hapo kwa kuweka huo urembo hapo juu. Hapo tayari tumeshakiunganisha kitambaa chetu na urembo wetu ndio huo tulioweka hapo juu kama unavyoona. Hamna tena ule uchafu uchafu, tumeshauziba. Sasa hapo tutakwenda sasa kuunganisha hiki kitambaa chetu ambacho ndo mzunguko wetu unaokamilisha sasa mkoba wetu uonekane ni mkoba. Twende tukashone sasa. Nafikiri umejionea mwenyewe mkoba umeshapendeza, umeshapendeza sana sana sana. Twende tukamalizie hatua ya mwisho kabisa. Hapo sasa hiki kitambaa, mimi urefu wa kitambaa chote na mzunguko wote wa mkoba nimeweka inchi 68 kwa sababu mkoba wangu una mzunguko wake wote ni inchi 34. Kwa upande wa kwanza inchi 34, upande wa pili inchi 34, jumla ni inchi 38. Lakini upana nimeweka inchi 2. Ila unaweza ukakata inchi 1.5 pia ni sawa, ni kutokana na utakavyopenda mwenyewe. Hapo tayari mkoba wetu umekamilika sasa. Jamani. Mkoba umependeza jamani. We mwenyewe unauona tu. Umependeza sana. Hivyo usiogope kujaribu.
Usiogope kujaribu kwamba mimi nitaweza kushona kweli mkoba. Na kama ulikuwa unatamani kujifunza kujua kushona mkoba Mama Africa, leo nimekuletea tutorial hiyo. Iangalie mwanzo mpaka mwisho. Kama hivyo unavyoona tumemaliza. Usiache kusubscribe YouTube channel yangu kwa video nyingi nzuri za mikoba kama hii, na vitu vingine mbalimbali vya urembo. Karibuni sana na asanteni.